Kubwa moja. Jambo ambalo tumefanya tuwaite, naamini mnalifahamu. Jambo lenyewe ni la maandamano ambayo tumeyatangaza ya tarehe 24 mwezi wa Januari 2024. Mwenyekiti wa chama taifa alitangaza haya maandamano siku ya tarehe 13 mwezi huu, na katibu mkuu akawaita na akazungumza nanyi siku ya tarehe 17 mwezi huu, akiwaambia kuhusu njia za kupita na hayo maandamano. Akawaambia mahali ambako tunapeleka hayo maandamano, na akawaambia kama alivyosema mwenyekiti wakati ule, akawaambia ujumbe wetu ni nini. Kwa hiyo na akawaambia tumepeleka barua polisi siku ile. Kuanzia tarehe 17 hatujazungumza na nyie mpaka leo. Leo mimi nimewaita kwa lengo la kuwaeleza kuhusu maandalizi ya maandamano yenyewe. Ni wataarifu kupitia nyie Watanzania wote kwamba maandamano ya tarehe 24 yamekamilika 100%. Tunachosubiri ni tarehe 24 wa kukutana Buguruni, tukutane nao Buguruni, wa kukutana nao Mbezi stendi ya mabasi, tukutane nao Mbezi stendi ya mabasi. Kwa maandalizi yamekamilika. Na bahati nzuri kamanda wa polisi wa kanda maalum ya Dar es Salaam alituita jana ili tukutane leo kwa ajili ya kuzungumza juu ya maandamano hayo. Tumekwenda leo, nimeongoza ujumbe wa Chadema leo, tumekwenda saa 5 asubuhi, tumekutana na polisi, tumejadiliana nao kirefu mpaka saa 9 alasiri. Tumekubaliana kwamba maandamano yetu yatafanyika kama yalivyopangwa na yatapita kwenye njia tulizopanga, na tumekubaliana kama chama tutasaidia kwa kadiri inavyowezekana kuhakikisha maandamano hayo yanakuwa ya salama. Kwa tumekubaliana. Kwa niwaambie Watanzania na Watanzania wa Dar es Salaam kwamba wanaalikwa kwenye maandamano hayo, kwa sababu sasa polisi wameruhusu kama ambavyo tumekubaliana leo kwenye kikao. Kwa kawaida, kwa mujibu wa sheria, ukipeleka taarifa polisi hausubiri kibali wala hawana barua wanayetakiwa kukuandikia kukuambia kwamba tumekuruhusu. Sheria inavyotaka, kama polisi wanataka maandamano au mkutano usifanyike, watakuandikia barua ya kuonyesha kwa nini wamezuia. Lakini tumezungumza, tumekubaliana kwamba tutaendelea na maandamano. Kwa hiyo na nitumie fursa hii kuwapongeza jeshi la polisi kwa sababu wanakoelekea inaonekana polisi angalau wameanza kupata weledi unaotakiwa. Tumejadiliana, walikuwa na hoja zao, tumejadiliana na sisi tulikuwa na hoja zetu, lakini mwisho tukakubaliana kwamba tutaandamana kuanzia Buguruni mpaka tufike mwisho, na kuanzia Mbezi nani kituo cha mabasi mpaka tufike mwisho kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa kama ambavyo tuliwaeleza na kama ambavyo ruti inasema. Kwa hiyo ni hayo tu tulitaka tuwajulishe na tuwaalike Watanzania kwamba maandamano haya yanaandaliwa na Chadema, lakini maandamano haya sio maandamano ya Chadema peke yake. Tunaalika kila Mtanzania anayejua kwamba gharama za maisha ni shida kwake, na hili halina vyama. Tunaalika Watanzania wote wapenda demokrasia na wapenda haki kwamba tunahitaji uchaguzi huru na haki, tunahitaji tume huru ya kusimamia chaguzi zetu, tunataka miswada hiyo iondolewe bungeni. Kwa wote ambao wanadhani hayo mambo yana maana kwao kwenye maisha yao, tuungane tarehe 24 kituo cha Buguruni au kituo cha Mbezi stendi ya mabasi, tuweze kupeleka kilio chetu Umoja wa Mataifa, ambako tutapokelewa na mkuu wa UN Tanzania pale kwenye ofisi yake, ambako jeshi la polisi Lilikuwa linachukulia kwamba sisi wanasiasa au watu ambao sio polisi hatuna tunachokijua kuhusu usalama. Lakini leo tumejadiliana, tumekubaliana na tuwapongeze, na sisi kama chama tutawapa ushirikiano wote wa kuhakikisha maandamano yale yanakuwa ya salama. Tumekubaliana kwamba baada ya maandamano tutafanya pia kikao cha tathmini, ili kama kuna mahali tumekoseana tuweze kuambizana kwamba hapa tulikoseana, na huo ndio uungwana, na tunategemea jeshi la polisi liwe na mwelekeo huo. Sasa kitu ambacho tunataka tuwaambie kwa uwazi kabisa, maandamano haya katibu mkuu alieleza na mwenyekiti alieleza, ni maandamano yanayoandaliwa na Chadema, lakini ni maandamano ambayo tumealika kila Mtanzania anayeona ugumu wa gharama za maisha, kila Mtanzania mpenda haki na demokrasia, wote tunawaalika. Na wageni wetu wanaotegemea kuja kutuunga mkono kutoka taasisi mbalimbali au vyama mbalimbali, tunawaalika kesho, wanaweza akafika hapa ili tuweze kuwapa maelekezo ya kina. Lakini wananchi wa Dar es Salaam wanaalikwa kwenye maandamano. Maandamano haya ni ya amani, na bahati nzuri tumekubaliana na polisi. Kwa hiyo watu wote waje, twende tutembee kwa amani, ili hii serikali isiyosikiliza maoni ya Watanzania ione ni Watanzania wangapi ambao wanataka haya mambo yabadilishwe. Kwa sababu saa nyingine tukiongea wanaona kama ni jambo la Chadema peke yake au ni jambo la watu wachache au ni jambo la viongozi. Tunataka viongozi wetu wa serikali waone kwamba swala la miswada iliyoko bungeni ni sauti ya Watanzania, ni kilio cha Watanzania, wanataka iondolewe ili mwafaka wa kitaifa upatikane. Lakini swala la gharama ya maisha, ugumu wa maisha, Watanzania wote kwa pamoja bila kujali vyama, maoni yetu ni kwamba serikali ije na mkakati wa dharura na mkakati wa makusudi ili kuweza kushusha bei ya bidhaa na kupunguza ugumu wa gharama ya maisha. Kwa hiyo tunawaita Watanzania wote wa dini zote, wa makabila yote, wa vyama vyote na wasio na vyama waje kwenye maandamano. Ruti zetu ni mbili kama nilivyozieleza, ziko kwenye vipeperushi vinaeleza, alishasema katibu mkuu. Lakini jambo lingine ni kwamba tumekubaliana na polisi, maandamano yatalindwa na polisi. Wakiona polisi siku hiyo wajue wamekuja kulinda maandamano, hawakuja kutawanya maandamano. Kwa hiyo Watanzania wajue, na tunawakaribisha, na kama kuna maswali tuko tayari kufafanua. Asalamu alaykum.
Jeshi la polisi jukumu lake kubwa la msingi la kikatiba na la kisheria ni kuhakikisha amani na utulivu vinakuwepo katika maeneo ya nchi hii. Lakini kazi kubwa nyingine ya kikatiba na kisheria ya jeshi la polisi ni kuzuia vitendo vya kihalifu kutendeka. Baada ya kuwaona katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo akitangaza kwa kutumia vyombo mbalimbali kwamba tarehe 24 lazima atafanya maandamano. Jambo hili tumelifuatilia kwa karibu, na leo tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2024 tulimuita katibu mkuu wa chama hicho, lakini akatuma ujumbe wa naibu katibu mkuu akiwa na wenzake, na tumewahoji na kufanya nao mahojiano mbalimbali kwa kina kulingana na swala ambalo walilitangaza. Mimi nikiwa na maofisa mbalimbali wa kamisheni mbalimbali, baada ya kuwasikiliza kwa kina na sisi kufuatilia kwa kina dhamira yao, na kwa sababu walituletea taarifa yao kimaandishi, sisi hatujakubali au kukataa maandamano hayo.
Majibu yao tumekubaliana kwamba tutawapa kimaandishi tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Narudia, kikao kile tulichokaa nao kwenye kituo cha polisi cha Kati, tukiwa tunafuatilia taarifa mbalimbali na matamko mbalimbali ya baadhi ya viongozi wa chama hicho, tumesema tutawapa taarifa zao kimaandishi kama wao walivyotuandikia kesho tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka 2024. Wanatambua hatujawaambia maandamano yapo au hayapo, kwa sababu walituandikia barua kwenye himaya zao, na sisi majibu watayapata kwenye himaya walizoandika barua hizo, ambapo hapo utakuwa ndio mwongozo wa nini kinafanyika, huku tukizingatia swala la kiusalama na maslahi ya taifa kwa ujumla. Nimezingatia masuala ya kiusalama, nimezingatia maslahi ya taifa, nimezingatia swala la amani, na majibu yao watayapata.